Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tummalizie tu.
Yaani unamaanisha tumuue ghafla?
Ya, hakuna haja ya kupoteza muda tena.
Dokta, najisikia vizuri kuliko siku zote.
No.
Ukweli ni kwamba afya yangu inarudi vizuri sana.
Hilo ndilo jukumu langu Twizy. Kazi yangu ni kuhakikisha unapona na hivi karibuni utakuwa sawa kabisa.
Asante sana dokta, nashukuru sana. So tunachoma mkono tena leo.
Ya, tutachoma mkono.
Sawa, dakika moja.
Okay, sawa.
Oh, nivune. Oh, yeah. Nakukumbuka wewe, ni wewe.
Ehe. Umefuata nini tena hapa?
Mai, usiongee kama vile tuna ugomvi. Nimekuja kukuona tuongee mama.
Lavani, tunaongea nini mimi na wewe? Kama pesa yako robo tatu nzima nishatoa, unataka nini sasa?
Mai, naomba nikufahamishe kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Kiukweli mimi nilikuwa nafanya yote yale. Lengo si kwamba mimi nilikuwa nahitaji pesa. Kiukweli nakuhitaji wewe kwa sababu nakupenda. Nahitaji niishi na wewe.
Yaani leo unaongea kistaarabu sana. Utazani ni mtu mwema. Lavani, mimi siwezi kuishi na wewe. Isitoshe, siwezi kuishi na mwanaume mbabe, katili. Yaani wewe ni gaidi. Nashangaa leo umekuja na sura yako ya pili. Kumbe ukiwa na shida ndio unakuwaga hivyo.
Hapana. Kiukweli naomba uelewe hisia zangu. Na ninachokizungumza ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Mai, namaanisha.
Ah, nacheka kama mazuri. Lavani, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Si ni wewe ndio ulikuwa unanipelekesha kwa ajili ya pesa zako? Mimi sina mjadala na wewe. Wewe subiria hiyo milioni 5 iliyobaki tumalizane. Alafu wala hata sitochelewesha. Nitafanya kama ulivyotaka. Ndani ya masaa 24.
Mai. Ah. Mai. Kumbe hata nikiongea kistaarabu siwezi kukupata eh? Sawa. Sasa ndo kwanza mchezo unaanza.
Najua unampenda yule.
Najua unachokifanya na ninajua unalipwa na Lemi.
Unaongelea nini we binti?
Sina muda wa mchezo. Hata ushahidi ninao pia. Polisi pia wanafahamu hili swala. Naweza kukuokoa, lakini kama tu utamuokoa kaka Twizy.
Usinitaje tafadhali. Na kuanzia leo nitakuwa upande wa Twizy. Sitomtumikia Lemi tena.
Sasa unajielewa wewe? Wewe unamuona tu mgonjwa unamchukua unaenda kumpa mapombe anywe. Una akili timamu kweli wewe?
Samahani mama, nilifanya hivyo, lengo langu ni kumweka karibu, maana mara nyingi sasa hivi yuko mbali na mimi.
Yuko mbali na wewe ukampa mapombe? Wewe unajua yule bado hajakaa sawa, unamchukua unaenda kumpa pombe. Unajielewa wewe? Umenikwaza sana.
Samahani mama, nakuahidi sitorudia tena.
Nenda huko. Haya, nenda huko. Hebu toka machoni mwangu bwana. Angejua anavyohangaika na wanangu. Anatoka tena anamchukua anaenda kwa pombe. Watoto wenyewe angejua afu kwa hawana baba. Ah, Lisa. Umenikwaza sana Lisa. Angejua watoto wenyewe na baba anahangaika nao mimi. Afukuja samahani mama. Samahani kitu gani? Amenikwaza Lisa. Ah.
Yanauma.
Dokta, ulifanikiwa kukamilisha ile kazi?
Ya kaka, kama jinsi nilivyokuahidi. Hapa tegemea taarifa nzuri muda wowote kuanzia sasa hivi.
Asante sana kaka. Nafurahi kwamba haujaniangusha katika hili.
Kama jinsi nilivyokuahidi, kazi yako nitaifanya na nimeifanya.
Asante sana. Nitakuwekea kiwango kidogo cha pesa kwenye akaunti yako kama zawadi.
Nitashukuru sana.
My brother, jiandae kwenda kukutana na mke wako Sandra.
Oh, mapenzi.
Samahani Lisa, naomba tuongee.
Lemi, naomba uniachie mkono. Unajua nini Lemi? Kiukweli leo siko sawa kabisa. Naomba unipishe nipite.
Sawa, nitakupisha, lakini naomba dakika moja tafadhali.
Okay. Nakusikiliza.
Lisa, naomba tu leo nikuambie ukweli ambao nimekaa nao kwa muda mrefu sana kwenye moyo wangu. Ukweli huo najisikia vibaya sana unapokuwa karibu na Twizy. Moyo wangu huwa unaniuma na hiki kitu nimekivumilia kwa muda mrefu sana, ila sasa hivi nashindwa.
Mbona hujawahi kuniambia?
Ndio hivyo Lisa, usichokijua nilikuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana.
Okay, nitakufikiria.
Lisa.
Oh,
Karibu.
Asante. Samahani brother. Nahisi unifahamu. Kuna binti moja naishi humu ndani. Nilikuwa nina shida naye kwa sababu mimi ni mtu wangu.
Mtu wako? Unamzungumzia Mai?
Yeah, huyo huyo.
Okay. Una shida naye gani?
Kiukweli kuna issue nilizungumza na mdogo wako, lakini akaonekana sio mtu wa kujali, kwa sababu dhumuni langu au sababu mimi kuzungumza na mdogo wako nijue huyo binti kwa sababu ya kufukuzwa kazi hapa ndani. Sihitaji endelee na kazi hapa ndani. Lakini sawa, kwa sababu tumeshachelewa na muda, tunasema hivi. Nisiwe mwongeaji sana. Kwa mimi nilikuwa naomba, kuna shida yangu moja tunahitaji nisaidie. Hiyo ni 500,000. Naamini ni mshahara wake wa mwezi mmoja. Kwa hiyo nimeamua kutoa kiasi cha pesa kwa sababu ya kumkomboa Mai.
Pole sana kaka. Ina maana wewe ni moja ya watu ambao wanaamini pesa inaweza kununua kila kitu, si ndio? Mimi naamini wewe ni miongoni mwa wale watu wanaoamini pesa inanunua kila kitu. Si kweli. Unachokifanya wewe ni kulazimisha mapenzi bro. Siwezi kupokea hizo pesa. Unaweza ukaenda.
Brother, tambua unafanya kosa kubwa sana.
Tutaelewa hapo mbele kati yangu mimi na wewe nani anafanya kosa. Oh.
Unaonekana shujaa sana.
Go.
Mdogo wangu. Mida fulani hivi kuna jamaa alikuja hapo nje. Na ujaji wake unaonekana sio mzuri sana. Nilijaribu kumhoji akaniambia kwamba mlishawahi kuonana. Nilijaribu kuongea naye, anachokitaka ni kuweza kumuondoa Mai hapa nyumbani. Lakini akajielezea zaidi kwamba alishawahi kuonana na wewe na akakupa ofa ya pesa. Mweusi mweusi hivi, mrefu. Unamfahamu?
Lakini sio bure. Nitakulipa ndugu yangu.
Ndio, nishawahi kuonana naye. Anataka kumuondoa hapa Mai kabisa.
Kwa nini? Au kuna kitu gani kinaendelea kati ya huyu jamaa na Mai?
Hapana, Sifahamu kitu, ila nahisi namtaka.
Okay. Hapo ndo naelewa. Alinipa pesa nikamrudishia. Ah, sawa.
Yaani alikupa pesa ukamrudishia?
Yeah. Unajua nini? Huyu jamaa anaonekana anajiamini sana. Lakini sasa mimi nitakula naye sahani moja. Na kama ni msalaba wa mai nitaubeba.